Hebu niimbie basi kidogo kwanza. Niimbie wadau wakusikia hapa. Si umeniambia unataka kunipa collab wewe, unakushirikisha. Tukusikie hapa wadau waseme kweli.
Hivi ile Anita unamkumbuka yule ambaye ulifanya naye ile Anita kama video vixen wako?
Mkumbuka, mkumbuka.
Una mawasiliano na yule dada?
Na mawasiliano naye. Lakini mawasiliano makubwa mara nyingi yanakuwa mawasiliano mkiwa kwenye mawasiliano ya kazi.
Ah. Mm. Mm.
Mkimaliza kazi, kama kuna muendelezo wa kazi, mahusiano lazima yatabaki.
Mm.
Ikiwa hakuna mwendelezo wowote, mahusiano yapo sasa ya kirafiki tu, lakini
Mm. Mm. Itakuwa ni tofauti.
tofauti.
Anaitwa nani yule dada?
Anita anaitwa Zuena.
Zuena. Yuko hapa hapa mjini pia.
Yuko hapa hapa mjini kwa taarifa.
Pia sana simu yangu akawa hashiki.
Ulimpigia sana?
Ah, hata sasa pia hashiki simu. Na nilitaka tuongee naye pia hapa.
Jaribu kumpigia.
Mpaka sasa hashiki simu na inaita tu, naita Zuena. Wewe ndo ulimtafuta ama alikuwa ni director?
Mimi nilimtafuta, mimi nafikiria na kumtafuta, tulimtafuta, nilimuona mahali actually, alafu nikampenda ile natural yake alivyo na nini, nikamwambia tuna uwezo wa kufanya kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukabadilishana namba, tukawa marafiki, nikawa najaribu kuona atafit sehemu gani.
Mm.
Baadaye tulipomaliza album yangu, wakati tunataka kwenda kushuti Anita, nikatoa maelekezo kwa viongozi.
Mm.
Wakamuona, wakampenda.
Ndio.
Tulishuti na Adam Juma nakumbuka.
Okay.
Akamuonyesha Adam. Adam akasema yuko vizuri, unaweza kufanya naye.
Mm.
Basi tukafanya naye, lakini baadaye pia nilisikia amesafiri baada ya shughuli zetu hizi, kasikia yuko kwenye anafanya movie.
Mm.
Basi unajua kujiongeza ni jambo zuri. Kwa hiyo na mimi nikawa nafurahia, kasikia amefanya kazi, alifanya kazi nyingi, hata na kina Mbidogo alifanya naye, alifanya na watu wengi.
Mm.
Kwa hiyo imeleta faraja sana. Lakini baada pale siku yeah.
Yeah. Okay, ni mwigizaji mzuri sana. Na mimi nithibitishe hilo, lakini tumemwona sana kwenye muziki. Kwenye movie sijajua ni kwa nini hajaonekana sana. Kaonekana movie kama mbili tatu hivi. So tunajua. Baada ya albamu hiyo ya Anita sasa kufanya na nini, vitu ukaanza kutengeneza vitu vingine. Twende kwenye maisha ya nje ya muziki, lakini na muziki hatuwezi tukautoa. Unadhani ni nini ambacho watu hawajui kuhusu wewe kuhusiana na muziki?
Watu hawajui kama mimi ni mpole sana.
Mm.
Watu hawajui kama mimi kipindi cha ukuaji wangu mimi ndo nilikuwa mlinzi wa nyumba.
Mm.
Sio mlinzi wa nyumba kwa kupenda, Mimi nilikuwa naogopa hata kutoka kwenye yani nasikia niko comfortable nikiwa nyumbani kuliko nikitoka nje ya nyumba au kwenda sehemu mbali na nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka au familia ikitoka, basi nimekuwa kama sasa mimi ndio mlinzi wa nyumba, lakini mimi nimekuwa kwenye hayo makuzi hayo, lakini pia yamenitengenezea mpaka leo.
Mm.
Unajua pia kuna design ambayo ipo, mara nyingi rafiki zangu wananiambia bana, hatukuoni bana viwanjani huku, bana hatukuoni bana, kuna party hapa, tunafanyaje bana?
Mm. Mm.
Si nimekuwa mvivu sijui, au yale mazoea ya kukaa nyumbani sana ndio yamenitengenezea hiyo mpaka leo.
Mm.
Mi ni mtu wa home sana bro, sana.
Okay. Sawa tu kwenye spare tire ilipa. Ile idea ilitoka wapi?
Spare Tire ilitoka idea baada ya
Kuanzia audio na video yake pia. Mm.
Spare Tire nilifanya baada ya kufanya Taxi Bubu.
Okay. Na Fid Q.
Taxi Bubu wakati naifanya na Fid Q.
Mm.
Wakati namaliza kuiandika Namwambia bwana Fid Q na kitu hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akaniambia da, hiyo noma hiyo.
Mm.
Taxi Bubu, nikamwambia Taxi Bubu mimi sijaongelea gari ambazo hazijasajiliwa kwenye mfumo wa kibiashara. Tumeongelea Taxi Bubu hiyo hiyo gari, Taxi Bubu ilivyo, ili tumezungumzia nyimbo ya ukimwi, lakini ilivyo tumezungumzia gari ambayo haina usajili rasmi wa kufanya biashara, lakini inafanya, umeelewa?
Mm. Okay. Mm.
Kwa maana mchana inakuwa ni namba nyeupe, usiku mchana za njano, usiku anakaa nyeupe.
Mm. Mchana rangi ya njano, usiku nyeupe. Mm.
Kwa hiyo tumeongelea mwanamke ambaye mchana anakuwa mwema sana kwao, lakini usiku anakuwa na mabadiliko makubwa sana, kwa maana anavua vitu ambavyo mchana unaweza ukaona amejivisha mchana, usiku anavua, anagonga vitu vya mtaani vya kibiashara kabisa.
Mm. Mm. Amejivisha mchana.
Kwa hiyo Taxi Bubu baadaye nikasema nimezungumzia gari lakini kwenye ubunifu mkubwa sana, lakini kwenye gari kiko chombo pia ambayo ni spare.
Mm.
Gari ikiingia pancha haiwezi kuendelea mpaka ipate, ukisipokuwa na spare huwezi.
Mm. Spare, yeah.
Hii nao ni nyimbo nyingine hii naweza ku huo wakati nashauriana na watu, lakini nikaona ngoja nianze kuandikia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaipata spare tire, lakini zote zimetoka kwenye idea moja, idea ya gari.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaileta kwenye mfumo. Kwa hiyo spare tire nikazungumzia tena mwanamke ambaye ana mtu wake, lakini tunapendana.
Mm.
Kwa hiyo nampa faraja kwamba endelea, lakini likitokea lolote mimi nipo, naweza kucover hiyo nafasi.
Mm. Mimi nipo. Mm.
Lakini pia hii zipo, niliona zipo
Penda sana kucheza kama super sub bro.
super sub nzuri, super sub nzuri kwa sababu nacheza na mapungufu ya mwamba ambayo mwamba kidogo
Eh, lakini mwishoni si unaona mambo yalivyokuja kuwa kwenye video.
ni kweli
Ile idea ilikuwa nani?
ile idea sasa, baada ya kumpelekea Mpoki, Mpoki naye ni mtu wa freestyle.
Mm. Mm. Mm.
Ile idea hatukuipanga pale. Yeye kasema tuende tutakutana, mimi nitachukua demu wangu mimi. Kwa wakati tumekutana naye anaongezea, unajua msanii ni msanii.
Vitu vyake.
Alafu Mpoki au familia nzima ya The Comedy, sisi tumeishi vizuri sana.
Mm. Okay.
Ni vile watu wako busy sana kwenye kutafutana kwa ajili ya muendelezo.
Mm.
Ndio maana kwenye kazi nimejenga watu wengi.
Sawa sawa.
The Comedy, watu wangu, timu nzima ile, Mpoki, kina Joti, wa mkandamizaji, Masanja na watu wengine, washikaji wote wale, na tunaongea.
Mm. Mm. Yes. Okay.
Hata juzi tu walinipigia, kuna muda kama miezi, wakambia bwana, kuna kazi tunataka tufanye muendelezo. Nikamwambia ruksa, endeleeni.
Tupe Tax Bubu kidogo tukionje chake, walau verse moja tu ya Tax Bubu.
Siningejua mapema kama maisha yake ni ya viwanjani, Bonari nizuge sana kwamba yeye ana hizo ni wagetini. Chana na kuja me. Usiku tonya sikuoni, kumbe mwenzangu mimi kiwanja Kinondoni kwa machana mjui nani. Usiwaole tu machoni, pia kuna wengine mizugoni maofisini. Kumbe ni hao hao, oh, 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 oh. Beni hao hao hao, Kumbe taxi bobu mchana naomba za njano, yaani mchana anaweka za njano, usiku kwa hiyo anabadilika badilika.
Nyeupe. Anatembea. Okay. Ilikuwa noma sana mzee, lakini na Mola akabraze ngoma zikaenda 2008 sio?
Taxi bobu 2008.
Mm. Ngoma ikatoka, kahit kama kawa, zikaja skendo nyingi sana ambazo zikawepo, mara amemtapeli Mpemba, mara na nini.
2008.
Ilikuwaje?
Sijawahi huko.
Promoter unaofanya nao kazi, ushawahi kutapeliwa na promoter?
Promoter, mimi nimefanya kazi nyingi sana,
Mm.
na kitu kizuri huenda ikawa kwenye kazi kulikuwa kuna tatizo, alafu ikabadilishwa, wakabadilishwa tatizo lenyewe husika, alafu likaletwa tatizo kwenye picha nyingine tofauti.
Mm. Mm. Okay.
Lakini hakuna mtu ambaye ana hofu, muoga Na hivi vyote niko navyo kwa sababu watu walionizunguka nyuma wamenitengenezea hiyo.
Mm. Sawa sawa.
Sipendi kumwona mama kila saa anaongea kitu kimoja.
Mm.
Sipendi kuona familia, sipendi kuona watoto.
Mm.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja havina mswalie mtume. Yaani huyu jamaa ashatengeza bomu lake, lazima tu huyu Matonya ni mvae Matonya.
Tokea sasa iko kombe.
Lakini alhamdulillah nashukuru mpaka familia imezoea. Lakini hakuna kitendo au kitu ambacho nakijenga kwamba hiki nakwenda kumdhuru mtu fulani.
Mm. Mm. Okay.
Naomba Mwenyezi Mungu aniepushie mbali.
Inshallah.
Siko tayari kwanza, siko tayari kumuudhi mwenzangu kwa lolote ambalo mimi nikifanyiwa litaniuzi.
Fanyie wepesi katika hiyo. Mm. Sawa sawa.
Yes, lakini mitihani ipo kazini mingi nakutana nayo.
Mbali na muziki, na ni biashara gani ambayo unaifanya?
Mimi ni mjasiriamali.
Mm.
Mimi napenda, nilikuwa zamani napenda kuuza magari. Kwa hiyo mtaji wangu ulikuwa sio mkubwa sana, ni wa milioni kadhaa. Kwa hiyo nilikuwa nanunua magari sawa, eh? Alafu nikimaliza kuyanunua na yaongeza thamani kwa namna ya kuyapimp, kufunga marimu, kufunga saundi na nini.
Mm. Mm.
Alafu huwa mimi na oda nyingi mikoani, natoka nayo nayakimbiza mikoani.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikachukua hela mara mbili au nikachukua faida nusu ya hela ambayo nime.
Sawa sawa. Unawekeza.
Kwa hiyo biashara ile ilikwenda ikawa sio nzuri, ikawa watu wengi wanafanya, kwa hiyo haikunipa income ya kutosha.
Mm. Mm.
Napenda sana mimi kwenye kuwekeza kwenye masuala ya ujenzi.
Sawa sawa.
Mimi kama miaka 10 nyuma nilianza hizo project au 15.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nazifanya lakini kwa udogo.
Okay.
Kwa hiyo nanunua sehemu, kama nakishanunua sehemu, naijenga, namaliza kujenga, napandisha thamani ile sehemu nauza.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimeshafanya hivyo sehemu nyingi. Mimi kote Ubungo kule mimi nilikuwa na manyumba Ubungo Kibangu.
Mm.
Ubungo external ukiingia Kibangu, nilikuwa na sehemu kule mbili nilianza nazo.
Ndio. Ndio.
Nikaja nikauza sehemu nyingine, nimejenga hapa kama unaenda Mombasa nje ya airport.
Mm.
Nilipata kule sehemu nzuri, katengeneza biashara nzuri, lakini sasa kuna muda inakataa.
Okay, jambo la msingi. Naona Zuena amepatikana pia. Kuwa fresh. Kwa hiyo ni biashara hiyo.
Ni biashara lakini pia niko na mwendelezo nayo.
Jinsi. Mm.
Kama Madale hapa pia nishapata sehemu 3, 4, 2 katengeneza na zimeenda kwenye biashara vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kila sehemu unaoniona natumia fursa.
Mm. Sawa sawa. Sawa. Zuena, niambie Zuena. Kaka unaweza ukamwimbia huyu nyimbo yake Anita.
Nasukuma sukuma ili siku ziende, rudi nyumbani ishi pamoja.
Chote hiyo hiyo.
Nimekutana na huyu jamaa kumbe naye mnoko, kakupigia na wewe simu.
Kanipigia.
Ah, sasa huyu jamaa ni mnoko.
Nilikuwa mnasema kwa mema kweli.
Mema mabaya, anachanganya kila kitu. Huyu mtu mnoko sana. Nakutania, anaongelea, anakuongelesha vizuri.
Mm.
Niambie uko poa?
Niko poa nani Matonya?
Yes, Matonya, niambie.
Poa kwema.
Kwema, unaendeleaje? Rafiki yangu amenikumbuka hapa, tukakukumbuka.
Mm.
Akasema ngoja tukupigie tukusalimu.
Nataka nikutafute nikushirikishe na mimi nataka kuimba.
Mimi nilifikiri nataka unishirikishe tupige movie wewe mwanamke.
Kwenye movie utakubali?
Kwa nini nikatae sasa?
Kweli?
Nitakubali.
Sasa nakupataje? Maana namba yako mimi huku sina.
Hebu niimbie basi kidogo kwanza.
Nikuimbie.
Niimbie wadau wa kusikia hapa. Si umeniambia unataka kunipa collab wewe, unakushirikisha. Tukusikie hapa wadau waseme kweli.
Bado sijaanza bado.
Kakimbia wewe.
Nipige hivyo masiara. Nakupataje sasa namba yako sina.
Nakutumia namba sasa hivi. Unafuta namba yangu kila siku.
Hamna, mimi ni Namba yani.
Nikajua yule mume wako mwenye wivu wivu ashafuta tena namba.
Hapana, simu yangu niliibiwa.
Nikutumia message kwenye namba hii?
Eh, kwa namba hii ya kwangu.
Ah, nakuforwardia sasa hivi message.
Ah, asante.
Ah, barikiwa sana.
Na wewe pia.
Fresh sana, fresh sana. Ndo industry. Na sasa hivi tunapata shavu jingine la collab, anataka mpige naye collab.
Nataka tupige collab.
Wewe unasema movie na yeye anajiuliza movie utaweza?
Movie yule ana uwezo mkubwa sana sana.
Tonya, tuongelee kitu ambacho ungependwa kuulizwa kwenye interview lakini hujaulizwa mpaka sasa, ni sijakuuliza, lakini wewe ulitamani sana nikuulize hicho kitu, pengine ni kitu gani ambacho ulitamani sana mimi nikuulize afu sijauliza mpaka sasa?
Nafikiri hamna kwa sababu tushamaliza vyote.
Oya, kila anayefanya vizuri huwa anapongezwa kwa maneno, kwa zawadi, lakini sisi tuna KTM, si ndio?
Eh?
Mpaka ikaja kubadilishwa ikabadilishwa mpaka sasa hivi ni tuzo za TMA, si ndio?
TMA.
Una tuzo ngapi mpaka sasa za nje na ndani ya nchi?
8.
Tuzo 8. Za ndani ziko ngapi?
Nane ziko 5.
Ambayo ni tuzo ya nini na nini?
Kisima Award Kenya 1 na Uganda nimepata 1.
Hongera sana. Kwa hiyo ile East Africa ya uasisi ni kwamba umeitendea haki kipindi hicho, okay?
Kabisa. Kabisa.
Na unazungumziaje kuhusu tuzo, utoaji wa tuzo?
Tuzo ni kipaumbele kwa sanaa yetu. Kikiwepo kinaongeza chachu ya muziki kwa maana ya ushindani ambao una manufaa kwamba kila mmoja anahitaji tuzo, kwa hiyo lazima afanye vizuri aweze kupata tuzo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo bila tuzo hakuwezi kuwa na kazi bora, hatuwezi kupata uhodari wa uandishi, hatuwezi kupata vitu vingi. Kwa hiyo hii ije, changamoto zipo, kila jambo halikosi changamoto.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zipo na zinaonekana nyingine kwa macho, nyingine mpaka utulivu zaidi ndani kule waliokaa wanaziona zaidi.
Ndio.
Lakini yote kwa yote tunataka ziwepo, changamoto zitatatuliwa polepole tukiwa tunaendelea nazo.
Okay. Safi. Na unadhani huu utoaji wa tuzo ni kweli unakidhi vigezo ambavyo vya watu kupatiwa tuzo?
Mimi bwana hilo sitaki kulijua, lakini kikubwa mimi nataka ziwepo.
Okay.
Lakini changamoto au dosari zisiporekebishwa na wahusika, jamii itazirekebisha. Kwa sababu sasa hivi kila kitu kiko wazi, umeelewa? Kwa hiyo usipojirekebisha, basi jamii itakurekebisha.
Okay.
Kwa hiyo wafanye wanavyofanya, mimi napongeza. Kwa hiyo kama kuna marekebisho yanatolewa, wayafanyie kazi.
Sawa.
Wasipoyafanyia kazi, tuzo zitaharibika, hazitakuwa na mwendelezo mzuri.
Safi. Tunafahamu kwamba wewe ni msanii wa muda sasa, ni miaka 20 kama sikosei kwenye game. Upo na unahitaji kuendelea kuwepo kwa sasa hivi.
Yeah.
Una kazi ngapi ambazo ziko mkononi unataka kurudi nazo?
Mimi na kazi tuseme na EP tayari iko ready ambayo bado haijaachiwa.
Bado kuachiwa, si ndio? Okay.
Nimeshafanya kolabo kadha wa kadha kama kolabo 5 6, lakini kila kitu kinaenda sasa hivi, sijui ni nini, lakini kuna vitu bado vinanivuta, nahitaji kuviweka sawa, alafu nikiingiza mzigo wangu sokoni uwe mzigo salama.
Ndio. Sawa. Okay.
Kwa hiyo watapata chakula safi.
Shukrani sana. Kwa hiyo tunaweza tusema sasa hivi muda wowote ule tunaweza tukapata kazi kutoka kwa Tonya.
Muda wowote brother, muda wowote utapata kazi.
Na fresh. Karibu sana, lakini si mbio zinabadilika sasa. Kama ilikuwa ni mita 100 ama 200, sasa hivi tunaenda 500. Kizazi kimebadilika sana. Sijui namna gani umejipanga kwenye ujio mpya kwa sasa hivi kwa kizazi hichi kilichopo. Nadhani zamani mlipigana sana kuhakikisha muziki unakuwa na unafika mbali.
Kulikuwa hakuna masuala ya social medias, lakini sasa hivi watu wanatumia sana social media kwa ajili ya kupush music na kazi nyingine za sanaa. Sijui umejipanga vipi kwa upande huo kukimbizana na hii generation ambayo iko.
Kizazi wacha kibadilike, lakini talanta iko pale, haibadiliki, pale pale ipo.
Mm.
Mabadiliko ni kwenda na wakati tuseme uliopo, lakini tukizungumzia swala la ubunifu, ujuzi wa kazi,
Okay.
digitali ambayo imesambaa kwa spidi sana, hivi vyote nimevifanyia kazi na ninayo kampuni ambayo nitashindwa sasa kuitaja rasmi, lakini nimeshaingia nayo mikataba na tumeshafunga mikataba.
Mm. Okay. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo ni mimi sasa nasubiriwa lini utakuwa tayari kwa ajili ya kuingia sasa, kwa sababu ukishaingia huko unajua kazi zetu ngumu, kwa hiyo lazima niache kila kitu, uache kazi ufanye kazi.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Wache kazi, fanye kazi.
Kwa hiyo niko tayari na nimejifunza, nasoma, nafanya kila kinachotakiwa kufanya ili niende vizuri kwenye soko la muziki.
Okay. Mm. Sawa. Swali la mwisho ama la pili kutoka mwisho, na hii itategemeana na jibu ambalo nitalipata kutoka kwako. Miaka 10 nyuma, kuna stories zilizagaa sana kuhusu Matonya na safari yake ya China. Unaweza ukatugusia?
Ni kweli miaka 10 nyuma, nafikiri hizo stori za China, stori za kuambiwa Matonya hivi vile, unajua serikali ni mkono mrefu sana.
Mm. Yes.
Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa Matonya anafanya vitu vyote hivyo alafu hakuna hatua ambayo anachukuliwa.
Mm.
Hivi vyote vipo na vingine vilikuwa vinatengenezwa tu na watu ambao mnaweza mkapishana kwenye biashara, biashara haijakwenda vizuri, mtu akakutengenezea anachokutengenezea, alimradi akuharibie.
Mm. Mm.
Lakini vyote kwa vyote tumevuka kote huko. Matonya ni wa tofauti sana, tofauti na hapana, hapana, sijawahi na sitarajii, sio kuwahi hata kujaribu kuvuta,
Lakini ni kweli kwamba uliwahi kuingia kwenye biashara hiyo? Mm. Mm.
umeelewa? Sio kuwahi kuingia kwa ajili ya biashara, kucheza nao sijawahi.
Mm. Okay, so sababu vitu ni vingi, pengine hujavuta, lakini uliamua kufanya tu biashara ya kuwa vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hebu kaa na wazee wako vizuri, watakupa majibu yaliyonyoka zaidi kwamba biashara yake inafanywaje fanywaje, watakupa utaratibu.
Lakini mm. Okay.
Mimi siwezi kugusa huko, mimi siwezi kugusa kabisa kabisa, na siko tayari, siko tayari.
Na vipi kuhusu ile jengo letu ambalo lilitaifishwa tu na mamlaka husika kule Tanga? Ilikuwa ni moja ya hoteli ya kifahari sana ama jengo moja la kifahari sana.
Actually nyumba zangu zote ziko salama, hakuna nyumba ambayo imeguswa, imetaifishwa, hakuna.
Mm. Mm. Mm.
Miji yangu yote iko salama. Kila kitu kiko salama na tunavyoongea, nyumba nyingine ziko wapangaji, nyumba nyingine mama yangu mzazi ndo anaishi mpaka leo.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Tunaongelea ile moja tu ambayo ilihusishwa na biashara hizo.
Hapana, hakuna mji, hamna mji wangu wote ambao umetaifishwa.
Okay. Ulijisikiaje lakini kwa stori hizo kwa wakati huo pia?
Sikujisikia vizuri mimi binafsi yangu kwa sababu nilikuwa sijafanya.
Mm.
Alafu mimi pia nilikuwa napita natoka Canada nafikiri, sijui kufananishwaje huko mpaka nisikie hayo matatizo, na sijapita transit China, mimi nilipita Holland, lakini nimetoka Holland, nilikuwa na kazi, nimemaliza kazi direct Dar es Salaam.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hayo mambo ya China sijui, hata passport yangu haina muhuri wa China.
Mm.
Kwa hiyo mambo hayo yamesemwa, yale usemo yamesemwa mengi, lakini Mungu ni mwema, hakuna lolote ambalo nimelifanya, na kama ningelifanya kiukweli majibu yangepatikana kama ningelifanya.
Mm. Okay. Tonya, kwa umri ulionao wa kuzaliwa, kwa umri ulionao kwenye game, wadogo zako ni wengi sana ambao wamekuangalia wewe kama role model pale.
Lakini una nafasi sasa ya kuwafunda hawa wadogo zako kwa haya ambayo umepitia, kwa namna ambavyo umeuishi muziki, kwa namna ambavyo umeishi nje ya muziki. Naamini huwezi kukosa neno la kuambia. Tukupe walau dakika moja tu uwafunde wadogo zako.
Ustaa ni mzuri, lakini sio mzuri sana kama utauendekeza, kwa maana ya ustaa ni jina kubwa, lina faida na hasara. Ukiliendekeza au ukitaka kulibeba ndio liwe kipaumbele kwamba mimi ndio, hapana, itakuletea shida kubwa sana. Lakini pia jina kubwa ukilibeba vizuri, ukalifanya jina langu kubwa ni matumizi ya watu wangu wote, yaani tulitumie wote, kwa maana kwa heshima, tulitumie wote kwenye mambo yaliyokuwa mazuri. Binadamu hawezi kuwa mwema kwenye kila kitu, lakini kuna sehemu unateleza, huruma wa watu upo, bwana huyu sio kawaida yake, ni bahati mbaya.
Sawa sawa.
Lakini tukiendelea kuishi na ustaa mkubwa ambao unaweza kutuletea shida mbele kidogo, haitatuletea picha nzuri. Kwa hiyo ndiyo moja ya maelekezo, labda kuishi vizuri na watu,
Ndio.
kuheshimu mipaka ya watu. Ukiheshimu watu na wewe watakupa heshima ile ile ambao unawapelekea.
Sawa sawa.
Mungu yupo, mitandao ipo.
Sawa.
Kwa hiyo vitu vya muhimu vya kuzingatia ni hivyo.
Shukran sana. Karibu sana kwenye Bongo Project brother.
Shukran sana.
Hapa mbele yako kuna t-shirt mbili, alafu unaweza ukasoma size na wewe ukaona wapi unaweza ukaishi.
Size kubwa ni ipi kati hizi?
Ni upande wako wa kuume.
Huu hapa.
Ndio, ndio.
Hii naona ndio.
Bana, usikose kutufuatilia kupitia social media ama mitandao ya kijamii. Instagram ni Bongo Project, TikTok, Threads, lakini pia kwa wale wa Facebook jina ni hilo hilo la Bongo Project. YouTube yetu channel yetu ya YouTube ni Bongo Project, lakini unaweza pia kuingia kwenye website ambayo ni www.bongoproject.org na unaweza kupata vitu vingi sana ukiingia hapo. Soon tutakuwa na podcast na tutakwambia tunapatikana vipi. Kwa hiyo nachokuomba tu endelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, endelea kulike page zetu na ili uweze kuwa mwanafamilia. Toa comment, lakini pia tuambie unataka katika meza ijayo hapa Bongo Project nani tuwe naye, ili tuweze kupiga naye story mbili tatu. Lakini pia unaweza ukadondosha comment yako kutaka kufahamu hasa ni kitu gani unahitaji kukifahamu kutoka kwa msanii husika ambaye wewe umeweza kumpendekeza siku hii ya leo. Mimi ni Bavuga JR, nilikuwa na Matonya Seif Shaban Ramadhani, Tonya Boy.